Nimebakisha kuweka frame za mabati nyuma.
Nyuma. Frame zitatosha?
Frame ziko sawa.
Misumari ilitosha ama niongeze?
Misumari zimezidi, tutakuwa na less ni za vijiti za vitu.
Okay. Tanunua. Spirit, spirit, spirit.
Spirit, follow me.
Spirit, spirit, spirit.
Spirit, follow me. Like the day of Pentecost. Spirit, follow me. Like the day of Pentecost. Spirit, follow me.
Kuna mwanafunzi yote mwenye alifanya KCPE na ako hapa? Inua mkono nikuone. Mwanafunzi yote wa KCPE? Yeah, Juliet. Wewe ni mwanafunzi? Nilisema mtoto mwenye alifanya, sisemi mzazi. Mwanafunzi mwenye amefanya KCPE. Wewe ulifanya? Microphone zitembee. Juliet anakaa na mimi, nilimwambia juzi nitafukuza yeye kwa nyumba yangu akianguka mtihani. Nimwambie wewe ukikula ugali kama utaanguka mtihani nitakufukuza. Nilikuwa nangoja nimfukuze. Nikaletewa habari amepata 304. So wako alipata ngapi? Nini? 225. Anaitwa nani?
Jerta Abud.
Alijaribu, tumshangilie Jerita. Wapi?
Wangu amepata 325. 325.
325? Wako?
Wangu alipata 280.
280. Okay, wamejaribu. Simama tafadhali.
286. 286.
Ulijaribu. No problem.
Mjukuu alipata 305.
305 mjukuu. Uko na mjukuu wa class 8.
Yes, wa mami.
Oh?
Mami alifanya huko Nairobi.
Idongo ya wangu mimi ndidongo kamano. Tushangilie mama Adhiambo, tushangilie mama.
Wadongo piny.
Mjukuu 305. I'm happy. Msome. Msome. Tunajivunia masomo. Shalom, are you here? Nilikwambia ukuje. Shalom. Shalom. Nilimwambia kuje. Kuna kiti huku. Shalom. Shalom. Nakumbuka Shalom? Mwenye alikuwa anazimia shuleni, head teacher akamwambia kae nyumbani. 315. Alikaa nyumbani siku nyingi hakuwa anasoma. Fire, fire, fire. Unaonaje wakati umekuwa ukitembea hapa?
Sana. Nimefurahi sana.
Hao watu kama waliwapokea vizuri ni sawa. Na umejua punda yenye ilibeba Yesu, ilitandikiwa vitambaa, ikatandikiwa matawi. Ilipita hapo Ijumaa. Ingerudi Jumamosi ingepata hakuna vitambaa, hakuna matawi. Ingesema acha nirudi Yerusalemu. Acha nirudi leo Yerusalemu nione kama nitatandikiwa. Hakuna. Sijui kama waliwalisha
Walitulisha vyema
kakuku.
kila wakati.
Okay. Fire, fire, fire. Fire, fire. Wapi suti ya mzee? Leta, leta tu. Umeleta?
Kwangu.
Ulirudi kwako. Kiburi ya mzee iliisha. Na kiburi yako.
Hatujui kama atachange.
Na wewe tena uchange. Nyinyi wote mchange. Wafanye nini? Wafanye nini?
Wabadilike wote.
I love you my children. You are the best children ever. Nimekuwa na Benjamin Karebe Mining. Tia Daniel microphone kwa mdomo. Nimekuwa na Benjamin Okarebe jana akiwa na kilio sana.
Yes sir. Yes sir.
Ameniambia kuna watoto, mwingine ako polytechnic, mwingine ako high school, na ni kama kazi yake inaweza isha. Ako kwa hatari.
Benjamin alitoka kwa barabara kidogo.
Yeah.
Tulikuja naye hapa kitambo, lakini alikuja akajiingiza vitu zingine ambazo hatuandamani naye.
Nakumbuka. Yeah.
Sasa shida imempata, ndio niliomba namba jana nikiwa kwa ofisi, nikamwambia kutafute.
Amekimbia sana hadi alifika nyumbani.
Ya, nimwambia kutafute sababu ndio shida ishe. Sisi tunafurahia juu yako.
Kwa hivyo akiwa na amani na mimi atakuwa na amani kazini.
Kwa hivyo akiwa na amani nawe atakuwa na amani kazini.
Unaamini hivyo Daniel?
Hivyo ndo naamini.
Kwa sababu nilimekugawia neema yenye niko nayo. Unaamini hivyo?
Hivyo ndivyo ninavyoamini.
Chenye wewe unataka ndio mimi nitafanya. Na ikuwe vile unataka. Oh my God. Kwa sababu ya Daniel nitaongea kitu kwa watu wote sasa. Nitasema hivi. Kuna watu watatu wenye niko nao kanisani humu. Na ninawajua hawa watu. Hawa watu watatu, mtu wa kwanza yuko kunisaidia, hajawahi nigeuka, awe tajiri awe maskini, amejua tu huyu ni mtu wa Mungu. Mmoja wao ni Daniel. Hata sasa nimekuwa nikimeza apple. Apple yenye umeninunulia mama ni mango, umeninunulia apple Del Monte. Nimemeza meza Del Monte karibu vikombe 5. It takes faith. Aninunulie kutoka Kisumu akuje. And si kwamba amekuja kanisani leo, he's here. Si kwamba hatujapitana, si kwamba sijamgombanisha, si kwamba sijampiga. He has never changed on me. Si kwamba hajapigiwa simu na maadui zangu, oh, toka hiyo kanisa, oh, achana na Zedi. Mimi ukiachana na mimi, Mungu wangu yuko. Si wewe uliniita, Mungu ndiye aliniita. Kuna watu wenye wako kwa sababu yangu watakufa na mimi. Mwingine ni Miriam. Tutapita naye kwa maji mingi, tutapita naye kwa matope, yuko kwa sababu yangu. Aibu yangu ni aibu yake, wananipa moyo. Mtu wa pili kanisani humu, nao ni wengi sana, wamekuja kujiunga na mimi kwa sababu ya malengo yenye niko nayo. Wengi sana. Wacha twende pale tuombe, wacha twende pale tumtukuze Mungu, tumtumikie Mungu. Hawa ni watu wazuri pia, lakini wakipata mtu mwingine hodari kunishinda wataenda. Wakipata mahali penye watapata mabawa ya kuburuka, watasonga, wataenda. Ni wengi sana hapo. Kuna watu wengine watatu hapo wenye niko nao, nao wako hapa si wangu na hawana malengo kama yangu, lakini tunapigana na adui mmoja. Tunaelewana? Tuko na adui mmoja, mimi na hao. Wako hapa kwa sababu labda tumalize ugonjwa, wako nao labda tumalize maadui. Hawa tena wanaweza niacha saa yoyote. Tukishinda adui, wao si wangu, wataenda tu. Hawa pili ni wazuri, si wabaya, wamekuja kufanya kazi pamoja na mimi, lakini wako na lengo moja na mimi, wanataka umtumikie Mungu. Hawa wanaweza enda, lakini kuna watu wenye wako kwa sababu yangu, inyeshe isinyeshe, Wao wapo kwa sababu ya Mungu. Mungu awabariki hao wa kwanza. Shangilia Yesu kwa sababu ya watu kama hao. Na ninakaa na nyinyi nikijua, ninakujua tu vizuri. Nakujua wewe tunapigana nawe lengo moja. We are fighting one enemy. Those whom we are fighting with the same enemy are known as comrades. Comrades, we are fighting same enemy. Those whom we have same objective, serving God.